Mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo tunataka kuangazia hafla ambayo itaandaliwa hapo kesho. Wewe binafsi ni matarajio yako ni yepi kutoka kwa rais au viongozi ambao watahutubu hapo kesho, ikiwa ni siku ya wafanyakazi? Tuko naye Sam Kibara, ni mtaalamu wa masuala ya biashara, ni mtaalamu wa masuala ya jinsi ya kujiepusha na hatari katika biashara. Shukran sana Bwana Samuel kwa kuungana nasi hii leo. Je, hali imeimarika au iko vile vile tangu wakati ambapo tulizungumza mara ya mwisho?
Asante sana Zubeida. Kwa kweli wakati bado uko unaendelea kuwa mgumu, haswa sana kibiashara na kwa hii maneno ya COVID. Nafikiri bado hatujatoka kwa pale kwa hatari. Kwa hivyo bado tuko pale pale, kuna shida ziko, watu wanafinyika. Kwa hivyo kesho ni siku tunaiangazia, tunaangalia angalau tuone kama kuna moja mbili ambayo itapatia watu nafuu kidogo kuliko kutoka kwa yale magumu ya biashara wanaipata.
Hebu tunapoangalia kipindi hiki ambacho tuko kwacho sasa hivi, je, ni mambo kama yepi ambayo yanashuhudiwa miongoni mwa wafanyabiashara, ima wawe wale wakubwa au wafanyabiashara wadogo? Ni changamoto kama gani ambazo wanazipitia sasa hivi?
Kwa wakati huu hii tunaita ni third wave. Wakati third wave imeingia, imepata watu wote, haswa hata serikali ikiwa haijajitayarisha kabisa. Kwa hivyo zile mikakati imewekwa ama zile protocols tumeziona zimewekwa kwa haraka na zimepata watu wengi, haswa wafanyabiashara wadogo, kwa shida kubwa, kwa sababu kuna hii shida ya kwamba kuna magonjwa. Kwa hivyo watu tayari wako na tahadhari za kiafya, wanaona tunaweza pata magonjwa, naweza gojeka. Na pia wakati sasa tumeingia maneno ya curfew, maneno ya cessation ya movement na mambo mengine kama hayo, tumejipata biashara ziko kwa shida kubwa, kwa sababu zingine hata zimefungwa. Tunapata watu wako kwa biashara za hoteli, tunaona hao ndio wameumia zaidi, kwa sababu ukikumbuka vizuri Zubeida, mwaka uliopita watu wa hoteli hawakufanya biashara hata, walifanya miezi kidogo sana, na hiyo miezi wakati walirudi waliwekewa maneno gumu gumu ya zile vitu lazima wangeweka ndio waendelee na biashara, na hizi vitu zilikuwa ni pesa mingi, na pia hiyo miezi yote walikuwa hawafanyi kazi, bado wanaendelea kulipa kodi. Kwa hivyo unaona watu wa biashara ya hoteli wengine hawataweza hata kurudi kwa biashara zenyewe. Kwa watu wa biashara kubwa inakuwa ni kwamba kumekuwa na ugumu hata kwa vitu za logistics na supply chain. Tunapata hata wale watu wanategemea vitu zinatoka nje, kuna ugumu zaidi. Watu wako na ugumu zaidi. Zile vitu walikuwa wanapata kwa mwezi mmoja, unaona zinaendelea kukaa sasa, kuna miezi mbili ama zikija ziko kwa gharama kubwa. Kwa hivyo tunaona kwa wakati huu biashara zimejipata kwa magumu zaidi, na haichagui kama ni biashara kubwa ama ni biashara ndogo. Kwa hivyo kwa wakati huu tumejipata kwa ugumu.
Unapozungumza nao, kwa sababu mara nyingi huwa unazungumza na wajasiriamali, unapozungumza nao wanasemaje wanapokuwa wakiendesha hizi biashara zao? Wanasema ni nini haswa wanakueleza kuambatana na zile biashara zao? Kwa sababu tunajua kuna wengi ambao walikuwa wameanza kuleta ubunifu katika biashara, wengine wameanza kuingia katika mitandao. Unapozungumza nao sasa hivi wanakueleza nini?
Kwa wakati huu Zubeida, watu wengi haswa, wacha tusiseme hata wafanyibiashara sana, watu wengi wamefika ile situation tunaiita kwa kizungu hopeless. Watu wanakuwa hawana ile maono, kwa sababu wakati mwaka ujao wakati tulikuwa na maneno kama haya, ile kitu ilifanyika ni kwamba hata serikali iliweka mikakati, hata ikaweka kodi kwa ile maneno ya pay ikawekwa chini kidogo, ukapata kuna vitu kadhaa serikali ilijaribu kusaidia. Lakini sasa kwa wakati huu tunapata ya kwamba watu wa biashara wamejipata kwa namna yenye haieleweki sana. Hatujui hatutakaa kwa hii nafasi kwa wakati gani. Kwa hivyo watu wamekaa wamefinyika kiasi, wamefika mahali watu hawajui kama wataenda mbele warudi nyuma, kwa sababu hela hakuna, biashara hakuna, na pia wakati hata wa kufanya biashara pia umepunguzwa. Tunaangalia hii curfew mahali imewekwa mahali iko very tricky, kwa sababu watu hawawezi kufika nyumbani kama wakitoka makazi kwa saa 11. Kwa hivyo ina reduce ile masaa ya kazi. Kwa hivyo unapata watu wako kwa shida kubwa, wafanyikazi, wenye biashara wanajipata wamefinyika, wanaangalia kwa serikali waone angalau ni mahali gani wanaweza weka kidogo, wapunguze kidogo ndio wapate mahali ya kupumua. Kwa wakati huu watu wanasikia kama wamefinywa pande zote mbili, hawana mahali ya kupumua. Zubeida.
Je, kwa sababu unapozungumza na wengi kutoka hata mataifa mengine wanasema mikakati ambayo inatekelezwa Kenya ni hiyo hiyo, si kwamba mikakati ambayo wanatekeleza ni tofauti, au labda huenda kuna vitu tofauti ambavyo wanavifanya ambavyo labda huenda tukaviiga. Je, kwa utafiti wako au kupitia mazungumzo au mijadala ambayo umekuwa ukiandaa, unadhani wengine ni nini ambacho wanakifanya tofauti ambacho labda tunaweza kuiga? Kwa sababu wengi watasema kwamba mikakati ni hiyo tu, haina tofauti yoyote. Je, ni nini ambacho wanakifanya tofauti ambacho tunaweza kuiga?
Hapo umesema ni kweli kabisa ya kwamba tukiangalia hata nchi zingine tunaona ya kwamba jinsi ni hizi hizi, lakini kuna kitu tunaita ile context ya mambo yenye serikali inaweka. Kwa hivyo tukiangalia kwetu sisi vile economy ya nchi iko, ama ukiangalia kwa public policy utapata ya kwamba uchumi wetu watu wale wako na ajira mingi ni biashara dogo. Kwa hivyo tukiangalia kwa nchi zingine kama zile zimeendelea zaidi, tunapata zile kampuni kubwa kubwa ndizo ziko zinapeana ajira kubwa, lakini kwetu sisi hii uchumi yetu iko na wale wafanyibiashara wadogo wadogo. Kwa hivyo hao ni wafanyibiashara wenye ya kwamba wasipoenda kwa biashara yao kesho hawana chakula ya kupatia familia jioni. Kwa hivyo tunapata ya kwamba tukiangalia hata nchi zenye zinasemekana zimeendelea vizuri zaidi, nchi kama Israel, tunapata ya kwamba ile participation ya government imeangalia vizuri sana, ikaangalia context yenye iko na wakaweka mikakati ile ile, lakini wanaangalia jinsi yetu iko namna gani. Kwa sababu sisi kama Wakenya, mimi mahali naona pengine hatukuweka mikakati vizuri kutoka kwa pande ya serikali na protocols, ni kwamba hatukuangalia tuone ya kwamba wafanyikazi wetu wengi wanakuja kwa katikati ya mji. Ukiangalia biashara mingi, kuna watu wengi sana wanakuja katikati ya mji. Kwa hivyo tunaona ukisema hakuna hoteli inafunguliwa, watu wachukue chakula kwa ile hakuna ya kukaa chini, alafu nasema kwa curfew tuiweke ikiwa chini, inaathiri biashara zaidi. Kwa sababu ukiangalia hao watu wako na duka dogo dogo, biashara mingi inafanyika kwa jioni, inafanyika wakati watu wametoka kwa biashara. Kwa hivyo mimi nikiangalia naona kuna kitu hatukuangalia vizuri. Tuone ni watu wangapi hapa Nairobi wanatumia jinsi ya PSV, wanatumia public transport, ndio tujue hizi public transport tukizielezea ya kwamba lazima wamalize kazi na saa 2, kweli watakuwa wamehitimu? Kwa hivyo mimi naona hapo kuna mahali hatukuangalia kabisa, kwa sababu serikali haina uwezo, na hiyo ni ukweli. Serikali haina uwezo ya kuwasaidia ama kuambia watu mkaeni huko nyumbani, tutawapea mankuri, tutawapea pesa. Hiyo haiko, hakuna hiyo usaidizi. Kwa hivyo watu lazima wafanye kazi. Kwa hivyo serikali ingeangalia hapo ione hii uchumi yetu iko na muundo tofauti na zile zingine. Kwa hivyo hata kama watu wote wanasema ni lockdown, inaonekana lazima ikuwe lockdown iko na utofauti kidogo, ndio angalau watu wetu nao waweze kufanya kazi angalau kidogo.
Wajua, unanikumbusha hotuba aliyoitoa rais aliposema kwamba kile ambacho anaweka mbele ni maslahi ya raia, kwamba heri uhai kuliko kupigania uchumi katika hali ambayo inahatarisha maisha ya raia, katika hali ambayo huenda ikafanya watu wengi wakakufa, kwa sababu kulingana na yale makadirio aliyoyanukuu ni kwamba kulikuwa na hofu kwamba tungeshuhudia vifo takriban 2,000 humo nchini kutokana na maambukizi ya korona, na ndiposa akasema heri maisha kuliko uchumi ambao unaweza kunusuriwa baadaye. Na vile vile akasema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana uchumi utakuwa kwa 7%. Vile vile IMF walipokuwa wakitoa ule mkopo wa juzi walisema kuwa wamekadiria kuna uwezekano wa uchumi wa Kenya ukakuwa kwa 7%. Je, kwa kuangalia tumefika mwezi wa ngapi? Tunaingia mwezi wa 5. Unaona kweli tutaweza kuafikia hilo ambalo wamelibashiri kwamba uchumi utakuwa kwa 7%?
Nafikiri kwa kusema ukweli, biashara zimeathirika, na ukiangalia uchumi kuna zile nafsi ziko ndani tunaangalia. Moja ni ajira, ile tunaiita employment, na ya pili kuna productivity. Sasa tukiangalia kwa hizo mbili tunaona ya kwamba mahali ya employment kweli kwa ile miezi tumekuwa nayo employment imeenda chini, kwa sababu mimi mwenyewe najua biashara mingi sana haifanyiki tena. Watu wamesema hii biashara imenishinda, pengine tuangalie hiyo maneno hii corona ikiisha, na wamebadili, watu wameuza vitu zao ama zimeuzwa na benki. Kwa hivyo kusema ukweli, kwa wakati huu hatuwezi jua haswa kama hii uchumi itakuwa kwa hiyo asilimia inasemekana. Lakini niseme hivi ya kwamba wakati tunaangalia kusema ni kweli, Rais Uhuru ameangalia akaona aangalie heri watu wawe na afya, lakini kusema ukweli utafiti wetu na statistics haijatoka, hatujapata ripoti kamili yenye inatuonyesha ya kwamba hii maneno ya kufunga, kuweka kafyu, kwa sababu ukiangalia wale watu wamekusanyika wakisukumana ndio waingie kwa gari, na uangalie wale watu wamekaa kwa hoteli fulani wametofautiana kwa ile tunaita physical distance. Kusema ukweli, unaona hata kama ingekuwa namna gani hapa kwa msukumana ya matatu watu wako na shida, na tunaona kuna nafasi mingi sana, tunaona ya kwamba kuna utafiti haijatokelezea. Na niseme kitu kwa sababu sasa tumekuwa na hili janga duniani yote kwa muda wa zaidi ya mwaka moja. Kwa hivyo kuna utafiti inaendelea ikizidi, na niseme kuna utafiti imetokelezea inasema kwamba wakati tumeweka lockdown na wakati tumesisitiza hizi protocols zingine, kama serikali inaweza weka mikakati ya kwamba watu wafuate hizi protocol vizuri, sio tukisema ati ni physical distance, bado tunapata watu wanakusanyika na hakuna mtu ana enforce. Inaonekana hii ya kuenforce iko na maana zaidi kuliko hii ya lockdown. Na ndio umeona hata kwa mtandao wakati mwingine wakisema ni kama hapa Kenya corona inaenda kulala saa 2 na tukiongeza saa 3 itaamka. Unaona watu wako na machungu, wako na hasira kwa sababu wanaona kama serikali haikuwa waangalia maslahi yao zaidi. Kwa hivyo kwa uchumi mi naona hata kama tuko na matumaini, lakini tukiendelea hivyo kufunga na masaa ya biashara imesukumwa na biashara haiendelei sana, mi naona hiyo rate tunasema uchumi itakuwa inaweza kuwa na utofauti.
Kuna mmoja hapa anasema ni Ken Bula, anasema hi Kananu, asante sana kwa kutazama. Unasema unatupata vizuri sana. Gaps Machakos, hongera, asante sana. Mzalendo Tomkin Baraza anasema Rais Uhuru Kenyatta atangaze kupunguza ushuru kwa walioajiriwa kwa 10% na kuondoa kafyu ili uchumi wa nchi uimarike. Mkenya wa kawaida anaumia sana, asisikilize maoni ya matajiri pekee. Mwingine anasema Stanley Hiram Mugo, wezi wa KEMSA ama uchunguzi wa bilioni 2 ambazo zinadaiwa kupotea kila siku, kwamba alizungumzia swala hili, swala la ufisadi.
Olelo anasema anatarajia kwamba rais atangaze nyongeza ya mishahara kutokana na hali ngumu na mfumuko wa hali ya maisha humu nchini. Mwingine anasema Zubeda, wale ambao tumeumia sana ni sisi ambao tuko kwenye sekta ya kupanga mikutano na concerts, yani events company, tangu mwaka jana. Umeweka pale hashtag Mizani ya Wiki, asante sana. Mwingine anasema tungependa hapo kesho rais aondoe curfew ama lockdown ambayo inaendelea kwa hizi kaunti 5. Vile vile atangaze kuondolewa kwa ushuru katika gesi ya kupikia. Vile vile azungumzie swala la ukosefu wa ajira humo nchini kutokana na wale ambao wamepoteza ajira, na vile vile atangaze kupunguzwa kwa bei ya mafuta. Ai, umesema hata komea haki. We, kweli hali ni ngumu. Mwingine anasema Dira ya Wiki awakumbuke wazee wa vijiji na mabalozi wa nyumba kumi kwa kiinua mgongo kila mwezi, kwani wao hufanya kazi nzuri huko mashinani. Ni Maluga Ben kutoka Mariakani. Wewe binafsi unaposikiza baadhi ya kauli hizi Sam, unadhani katika hali tuliyokwayo sasa hivi kama taifa, rais ana uwezo wa kutimiza haya ambayo raia wanayataka? Ana uwezo wa kuondoa kafyu, ana uwezo wa kushughulikia swala la ukosefu wa ajira, kuondoa ushuru ambao umewekwa katika mafuta, gesi ya kupikia, na pia swala la wale ambao wamekuwa katika hizi kaunti 5 ambazo zimekuwa zimefungwa kutokana na maambukizi ya corona. Leo naona idadi ni 400 ambao wameambukizwa maambukizi mapya katika saa 24. Unaona kuna uwezekano rais atafungua nchi?
Tuna matarajio kutakuwa na mabadiliko kidogo kama nilivyosema, lakini niseme ya kwamba ukisikiza maoni ya wananchi, wananchi wako na hasira, wananchi wamefinyiriwa, na wananchi wanaona ni kaa kwamba serikali wakati inaweka hii mikakati hakuna mtu ana represent, wanaongea ile semo yao. Na kwa hivyo ndio unasikia kama vile umesikia kwa hiyo mtandao ya kwamba rais asisikize matajiri. Kwa hivyo kulingana na mwenzetu ni kama wanaonelea ya kwamba rais anasikiza watu wengine, sio mwananchi wa kawaida. Na ile swali umeniuliza ni swali mzuri. Ni kweli rais kuna ile mambo anaweza badilisha na ingine yenye hawezi akabadilisha kwa wakati huu. Na tuseme ya kwamba serikali kama hii yetu ya Kenya haina namna mingi ya kupata mapato. Mapato yake inatoka kwa ushuru. Ushuru inatoka kwa wafanyikazi. Kwa hivyo kama watu hawafanyi kazi, hata kodi inakuwa imepungua. Kwa hivyo hata ile yenye inakuja kwa kikapu ndio inakuwa dogo, na ndio umeona pia madeni hata ya kusapoti uchumi imekuwa ikiangaziwa hata pale kwa IMF na zingineko, kwa sababu ile maneno tulitaja tukasema tutayafanya ya maendeleo haiwezi ikasimamiwa na ile pesa tunapata kwa kodi kwa wakati huu, kwa sababu hata ukiangalia kwa idara ya KRA tunapata ya kwamba haipati kufikisha mahali ilikuwa imeweka target. Kwa hivyo Rais Uhuru ako na mahali kidogo anaweza angalau fungulia kidogo, lakini pia tuweke ile enforcement ya hizi protocols, kwa sababu tunapata saa hii Zubeida, ukienda town unapata ndio tumesema tuweke face mask, lakini unapata wakati ya watu 10 ni watu 4 tu wameweka vile inapaswa. Kwa hivyo hiyo enforcement ndio iko na muhimu kuliko hii lockdown.
Naam. Tunapumzika tena mtazamaji, tunarudi muda usiokuwa mrefu. Nadhani tutakuwa tukisoma kauli zaidi, sijui kama tutakuwa pia tukipokea simu zako uweze kuchangia katika mjadala huu na kupaza sauti yako kwa rais kuambatana na mjadala ambao ama sherehe ambayo itafanyika hapo kesho. Ungependa mambo yapi yazungumziwe? Nitakuwa nikisoma kauli zaidi muda usiokuwa mrefu na kusihi usiondoke.